Umaskini wetu. Watoto wetu wanaoenda madrasa wakipita hapa wanazungumza kuhusu umaskini wetu. Swala linakuja la kujiuliza, hivi ni kweli Mwenyezi Mungu katuumba sisi watu wa Chwaka kuendelea katika umaskini na ufukara mkubwa hata kuliko waloishi wazazi wetu? Wazazi wetu wa Chwaka na jamii ya Chwaka iliyopita ilikuwa na maisha mazuri zaidi kuliko sisi. Choroko zikiota hapo, fiwi zikiota hapo, paa wakija nyumbani, na tunakula na tuna maji na kila kitu chetu kilikuwa sahihi. Leo pamoja na kila kitu cha kwetu kukitoa na kila cha kwetu ambacho tulichonacho tunakitoa kwa ajili ya nchi yetu, lakini ufukara wetu na umaskini wetu unazidi kufanya nini? Kuongezeka. Hii ndiyo sababu ya msingi tumejikusanya kama chama cha siasa cha ACT Wazalendo kuona tunakosoa na kuwa na dhamira. Siku moja sisi ndo tuwe viongozi na tuubebe uongozi wenye dhamira wa kuiendesha nchi yetu. Kwa hiyo sisi watu 40 au 55 tuliopo hapa tumeyabeba matumaini ya watu wote wa Chwaka kwamba siku moja tunayo matumaini nchi hii itakomboka na maisha ya watu yatabadilika, kwa sababu lipo kundi linapiga kelele kwa ajili ya maisha mazuri ya kiuongozi ya Chwaka. Tulikuwa kwenye jahazi letu lile lilipopasuka tukahama, kwa sababu sisi tuna dhamira. Hatuna ngalawa maalumu kwamba lazima ngalawa ya fulani ndo tuende baharini, kwa sababu ni sisi ni wavuvi. Ikipasuka ngalawa moja tunachonga nyingine. Lile lilipasuka na mnajua linavyoingia maji huko, tukashonga jahazi nyingine. Safari, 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 safari ya ukombozi wa Zanzibar inaendelea. Kwa hiyo kwenye jahazi hili hatakiwi kushuka yoyote wala yoyote kumwacha nyuma. Anaweza akapumzika tu kidogo, akisha kupumzika nenda kamshike mkono, mwambie safari inaendelea. Kwenye taarifa nimeona miongoni mwa changamoto ambazo zinatupata ni wale wanachama wetu wenye haiba na mvuto kufanya kuchoka kidogo, na kuombeni wanachama ambao kwa namna moja wamekaa nyuma, lazima tuwafike, na kwa namna moja yoyote huko huko waliko lazima wafanye kazi ya chama kuhakikisha wanaunga mkono safari inaendelea. Tusiwaache kwa kusema tu kwamba wametuacha, tuwafike, tusiwafikirie, tukazungumze nao, tukutane nao, na huko huko waliko watufanyie kazi. Ndugu zangu, kila chama cha siasa kiulizwe ni kwa nini kinahitaji na kipo katika kugombania nafasi ya uongozi. Mimi sina wasiwasi wowote baada ya kitambo chote hicho kumalizika kwamba wenzetu hawana sababu yoyote ambayo inawafanya wao wachaguliwe kuwa Zanzibar, sehemu ya viongozi wa Zanzibar. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni miaka 61 ya wao kuwepo katika uongozi. Uongozi usio na maono, uongozi usioona mbele, hauwezi kuivusha Zanzibar tena. Kama kulikuwa na ASP wakati fulani ilikuwa na maono katika miaka yake 10 ya mwanzo. Baada ya miaka 10 ya ASP, leo Chama cha Mapinduzi kama mrithi wa ASP, bali mwenzetu Mansuri anasema tusiinasibishe hata siku moja ASP na CCM. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ndo kimetufikisha mahali hapa. Nani haguswi na kuibiwa ardhi yake? Zamani tuliona ardhi kama inachukuliwa eneo fulani tu na wakipiga kelele hao. Mkoa wa Kusini huku kiserikali Tukiwaona kama mmelindwa nini, kwamba ni sehemu ambayo CCM inaitegemea na ni besi yake na ni ngome yake, wasiwachokoze, wasiwaibie. Chama cha Mapinduzi wameishiwa kuiba. Leo ardhi ya Chwaka, ardhi ya Dunga, ardhi ya Jambiani, ardhi ya Paje ambao ndo kuna ndugu zako wao kindakindaki, wallahi wanaiba, wanachukua na hawatendei haki wananchi katika maeneo hayo. Serikalini kuna kesi nyingi mno za kunyang'anywa ardhi kwa watu wa mkoa wa Kusini, ikiwemo Chwaka, ikiwemo Dunga, ikiwemo Bambi, ambapo ndo tunasema kiini cha mapinduzi Bambi. Ardhi ya Bambi na Dunga, kuna eneo kubwa limechukuliwa, linachimbwa kifusi na mtoto anaye uhusiano na familia tukufu ya Zanzibar. Ardhi yetu inachukuliwa kwa ajili ya kutajirisha familia tukufu ya Zanzibar. Ukimkosesha mtu wa Bambi ardhi ya kilimo, ukisha kuipara kwa kuichukua kifusi na hukumpa fidia ya maisha yake, umemtoa katika maisha. Unapomtoa katika maisha mwananchi na hukumtengenezea mbadala, huyo umemtengenezea ufukara wa kudumu, sawa sawa na kumvua samaki kwenye bahari ukaja ukamweka juu ukafikiria ataishi. Mtu wa Bambi ukisha kumkosesha ardhi ya kilimo, hana mahali ataishi. Na watu wa kusini waliutegemea msitu kwa asilimia kubwa, mliutegemea msitu na bahari kama sehemu ya kuendeshea maisha yenu. Leo eneo kubwa la maeneo ya wilaya ya kati na wilaya ya kusini yanachukuliwa na jeshi la Tanzania na vikosi vya SMZ. Wanatengeneza kambi kubwa ambazo hazina faida yoyote, na mwananchi amekuwa hana haki ya rasilimali yake ya wazazi wake, na ndiyo utajiri aliopewa na Mwenyezi Mungu kwamba ardhi hii ni ya kwako, utaitumia. Tumesimama kama ACT Wazalendo kuhakikisha ardhi, bahari zinakuwa rasilimali za kuwatosha wananchi wetu kuyatatua maisha yao. Tupo, tuna dhamira. Hamuhitaji kuwa wanyonge nyinyi, kwa sababu mmebeba dhamira sahihi. Sasa mnapokuja kwenye mkutano nikakuoneni kidogo mkoo wanyonge, kama kwamba mnachokibeba sicho, napatwa na kigugumizi cha tumbo langu. Mwana ACT kwa sababu anasimamia dhamira sahihi, wallahi mkabili yoyote katika CCM, mkabili mwananchi yoyote, mweleze. Hata yule ambaye wewe unamuona hakusikii, ukimweleza anakusikia, kwa sababu ameguswa na bahari yake, ameguswa na ardhi yake, ameguswa na umaskini ulioko skuli, ulioko hospitali. Kuna walimu kule, kuna madaktari kule, kuna watu wanaolinda na usalama wetu. Hapa mko salama tu kwa sababu hamjaingiliwa. Waulizeni wenzenu Wanungwe ambao wameingiliwa, hawana usalama wowote katika maisha yao. Nyumba zao zinavunjwa, ardhi yao inachukuliwa, mali zao hazina usalama, na hawana haki katika bahari yao, hawana haki katika uwekezaji, kwa sababu ardhi ndio kitu cha msingi kimekwisha kuchukuliwa. Royal Family, familia tukufu kule Nungwi, imechukua eneo ambalo limejengwa hoteli ya zaidi ya vyumba 100 na bado inaendelea kuvurugwa kwa mabuldoza huku na kule. Tunacho kitu cha kuwapelekea wananchi wetu, na ndiyo kwa nini tupo ACT Wazalendo. Mtu akikuuliza kwa nini mpaka leo mmesimama, mwambie kwa sababu dhamira ya ukombozi wa Zanzibar itakayofikia matumizi ya rasilimali kwa faida ya wananchi wa Zanzibar hatujaifikia. Kwa hiyo mkutano huu utukumbushe dhamira yetu, dhamira ya baba yetu na kiongozi yetu aliyotangulia mbele na wenzake, hatujaifikia. Mahali hapa Chwaka, tukiwa wadogo, tukifungua redio BBC, harakati zimeanza, tunalisikia jina la mtu wa Chwaka kama mwanaharakati, amekamatwa, amepelekwa polisi, amefanywa nini, inatajwa Chwaka ya baba zenu. Nitapatwa na mshangao leo mwenyekiti, kuwasikia nyinyi mmerudi nyuma Na kuzitupa nguvu za wazazi wenu ambazo hadi leo sisi tuliotoka kaskazini tunazikumbuka. Na kuombeni tuwe timu, tushikamane. Kura hata ukiiona kura ni chache mno, inakwenda kuongeza nguvu. Kura moja ya Chwaka ina maana ya kura mbili za Nungwi zinakuwa tatu, na tatu za Chwaka na Nungwi zinakuwa 1000 na Micheweni, na hapo ndipo tuliposhinda 2015 na tunaenda kushinda 2025. Ndugu zangu, baada ya kuwakumbusha, naomba kila wakati tukifanya harakati zetu tujiulize mji wetu wa Chwaka nafasi yake katika ukombozi wa Zanzibar. Kama hamtoijua nafasi ya Chwaka na mchango wake katika kuikomboa Zanzibar, hamtaipigania Zanzibar yetu. Lakini katika maeneo ambayo yametoa nafasi kubwa ya nguvu za chama kwa ukanda wa pwani ni pamoja na Chwaka. Kabla ya Paje, kabla ya Bwejuu, kabla ya Jambiani, Chwaka ni kinara cha mabadiliko na mageuzi ya mapema kuunga mkono. Chwaka inakwenda kuungana na Nungwi na Tumbatu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tusije tukaidondosha Chwaka yetu, nafasi iliyowekwa na wazazi wetu.